Jombani kwambie kitu. Jombani kwambie kitu, kitu fact kusaidia Jombasi, mnajua sichekeshi wala sifurahishi. Jombasi unajua mimi nakwanga mtu wa fact. Ah, Jomba kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Sasa Jomba mimi nasema hivi, watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa. Ni juzi tu, si, ni juzi tu kuna mzee anashika watu vibega, sehemu zako za siri zinapotea. Hata hatujakaa vizuri, hatujakaa sana. Si kitambo na mpaka sasa bado iko kwa akili ya watu. Watu wa Mombasa. Wazee wanashika watu kibega ama nakusalimia, sehemu zako za siri zinapotea. Hatujakaa vizuri wala hatujapumzika wala hatujatema mate. Sasa hivi kuna watu wanazunguka wakiomba wakiwa uchi wa mnyama. Eh, jamaa. Hata kama ni uchawi polepole. Hata kama ni uchawi polepole, maombi gani? Ati maombi watu wanaomba wakiwa uchi. Sasa mkiwa uchi ndo maombi inasikika zaidi kuliko mkiwa mmevaa nguo. Ama nini watu wa Mombasa wanajaribu kutuonyesha? Ni uoga wanatuuzia kutuambia kwamba Mombasa is the ama ni nini? Eh? Mnataka kuonyesha kwamba Mombasa ndo baddest. Yaani Mombasa ndo imebeba hizo vitu. Na mimi I can tell the people wenye wanatoka out of Mombasa, county zingine, that is a lie. Hizo ni vipindi zinajaribu creatiwa. Of which last time nilikuja nikauliza nikasema hii ni marketing, ni design ya marketing ama ni true vitu zinafanyika? Kwa sababu kama nyinyi mnaweza enda kwa barabara mwanze kuomba mtoe nguo mkae uchi. Ai, hapana, hii inashtua watu wengi sana. Hii inashtua watu wengi. So mimi nataka wenye wako Mombasa, watu wa Mombasa, kwa hii nasoma comment zenu. Hii ni type, ni kind of business marketing inafanywa, mtu kujimarket biashara yake, ama ni vitu true zina happen? Nasoma comment zenu kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Chi.